Hii katika programu ya Tatua, mtazamaji, tutajikita katika kipengele muhimu cha kutazama suala la uboreshwaji wa nishati ya umeme hapa Zanzibar. Na basi tumemwalika ndugu Haji Mohamed Haji ambaye ndiye meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO kwa hususi kabisa. Na bila ya kusahau tutalihusisha suala hili katika mkutano wa nishati ambao ulikamilika hapa Tanzania uliowajumuisha wakuu wa nchi na taasisi muhimu zinazohusu nishati, ambapo bila shaka ulikuwa mkutano kubwa na mkutano wa mafanikio makubwa yale yaliyojadiliwa ndani yake. Muda wako ndio muhimu sana kwetu ili tuende sambamba. Karibu sana meneja.
Asante sana.
Ni mara ya pili sasa tunakutana hapa. Mara ya kwanza tulikutana tukazungumza kwa kina kuhusu ZECO mipango, lakini ilikuwa ni wakati mapema zaidi. Tangu kuingia ilikuwa ni wakati wa kutengeneza mikakati, mipango, na tumeona mabadiliko, changamoto mbili tatu, lakini sasa kidogo mambo yanakwenda vizuri. Sasa tukaona tukuite tena tuje tuzungumze, kwa sababu karibuni hivi nadhani ulikuwa ufuatilia karibu kwa karibu sana, maana ni jambo ambalo lilikuwa kwenye sekta yako ya nishati, mkutano mkuu wa nishati ambao ulikuwa unahusisha wakuu wa nchi na wakuu wa taasisi pale jijini Dar es Salaam, ambapo ulikuwa ni mkutano muhimu sana. Lakini kabla ya yote hayo, labda upitishe tena kidogo kwa mpango uliopo hapa ZECO hivi sasa, ile michakato uliokuwa umeianza, ulioipanga imefikia? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na ZBC kunipa nafasi hii kuja tena studio kuelezea changamoto na mafanikio tuliyofikia katika uboreshaji wa huduma ya umeme. Wakati naingia ZECO tulipanga mikakati mbalimbali na kwa kiasi fulani imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nitayatolea maelezo hapo baadaye, lakini kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Kuna changamoto mbili tatu ambazo sasa hivi tunazishughulikia. Mwanzo ilikuwa ni swala la umeme mdogo, tumehuisha umeme mdogo, lakini kutokana na wananchi kupata confidence ya umeme, ongezeko la matumizi ya umeme yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo likatokea tatizo jingine ambalo kitaalamu tunaita load stress katika njia zetu kuu za umeme, na hili nalo tumeliaddress vile vile. Sasa kilichobaki sasa hivi ni phase imbalance, yani katika njia zetu kuu za umeme phase zetu haziko sawa, na hili sasa ndio tunalishughulikia.
Aha. Katika hatua ya awali ambao mlifanikiwa, nini hasa kilichopelekea mpaka mkaweza kufanikiwa kwa haraka zaidi?
Kwanza baada ya niseme tu kwamba baada ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani, amekuwa na sera nzuri sana za kuvutia uwekezaji na kumekuwa na uwekezaji wa kiwango cha juu sana ambao kwa bahati mbaya ulikuwa hauendani na miundombinu ya umeme tulionayo. Kama ikumbukwe kwamba uwekezaji wowote au shughuli zozote ambazo za kuleta maendeleo zinahitaji nishati, na nishati ya moja kwa moja ni nishati ya umeme. Kwa hiyo miundombinu yetu ilikuwa haioani na kasi ya uwekezaji. Kwa hiyo tukajikita katika kuboresha miundombinu yetu, na hatua ya awali serikali kwa kutumia fedha zake za ndani ilianzisha mradi chini ya kampuni ya Novovis kwa ajili ya kuhuisha umeme mdogo, na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ambapo katika njia zile kuu za umeme wameweka kitu kinaitwa voltage regulator, capacitor bank, na sasa hivi tunafunga Statcom pale Mtoni kwa ajili ya kuhuisha ule umeme. Lakini baada ya kuhuisha umeme, yani kwa maana voltage ile, kumekuwa vile vile na ongezeko kubwa la matumizi ya umeme. Kwa hili limepelekea miundombinu yetu ya umeme nayo kuzidiwa vile vile. Hasa katika hili vile vile tumefanya maboresho. Mfano kwa sasa tumejenga, tulikuwa tuna hapa mjini hapa tuna kama fida 4 za msongo wa kilovoti 11 za ukubwa wa megawati 28, lakini matumizi halisi hapa kwa eneo la mjini ni megawati 22. Kwa hatuna shida sana katika eneo la mjini, hususan mji mkongwe. Lakini tunayo shida kwa laini zetu mbili zilizokwenda kaskazini, ambapo tuna laini mbili za kila moja na megawati 17, moja imekwenda Nungwi, moja imekwenda Matemwe. Hapa kuna shida kidogo. Na vile vile tulikuwa tuna laini mbili za kusini, moja imekwenda Chwaka na moja imekwenda Kizimkazi. Sasa hii iliyokwenda Kizimkazi ilikuwa ina mashaka makubwa kwa sababu zote hizi ni za megawati 17, lakini iliyokwenda Kizimkazi ilikuwa na megawati 19 mpaka wiki mbili zilizopita. Na tuna laini mbili vile vile ambazo zimekwenda Fumba, ambayo iko ya Fumba Kongwe ya megawati 17, lakini waya wake ni wa zamani sana, umewekwa mwaka 1980 ambapo hauchukui megawati 17, kwa sasa unachukua megawati 10 tu. Na kuna waya mpya wa kwenda Fumba uliowekwa pia wa megawati 17, lakini sehemu ya kutoka Mtoni mpaka Maungani waya wake ni wa milimita 150, na kutoka Maungani hadi Fumba waya wake wa milimita 50. Kwa hiyo hauwezi kwa megawati 17, unaishia megawati 14. Sasa tulichokifanya ni kujenga laini mpya kwa pesa za ndani, yani kwa pesa za ZECO, kutoka Mtoni hadi substation ya Mpendae, na kuondoa megawati 12 katika laini ile iliyokwenda Fumba iliyokuwa na megawati 14. Megawati hizi 12 zilikuwa zinahudumu maeneo ya Migombani, Mazizini, Mbweni, Chukwani na Buyu. Vile vile ilikuwa inahudumu Jang'ombe, kwa Alinatu, Kwahani, Mikunguni na Kidongo Chekundu. Tumeondoa megawati 12 katika ile line. Lengo na madhumuni ni kupunguza load katika ile line ya kusini. Kwa kuwa hii line ya Fumba mpya pia imekwenda hadi Kisakasaka, tukajenga line ya kilomita 2 kutoka Kisakasaka kwenda Fuoni Kibondeni. Lengo na madhumuni kuondoa karibu megawati 6.8 kutoka ile line iliyokwenda Chwaka ambayo ilikuwa na megawati 17, lakini kwa wakati huo ilikuwa na megawati 16, kwa hiyo kulikuwa na buffer kama megawati 1. Kwa hiyo tukaondoa megawati 16.8 tukazileta line ya Fumba, ambapo ukiachia zile megawati 2 zilizobaki baada ya kuondoa megawati 12, line ya Fumba mpya ikawa sasa na megawati 8.8. Kwa hiyo umeme wa kwenda Fumba nao ukawa umetulia kidogo, ambapo kwa mwanzo kulikuwa na katika kwa umeme kwa sababu ulikuwa umezidiwa sana. Sasa ile line iliyokwenda Chwaka ambayo ilikuwa na megawati 16, tupoondoa megawati 18, megawati 6.8 zikabaki pale kama megawati 9 point something. Sasa vile vile tukajenga line nyingine kutoka Chwaka Charawe, na hii line iliyokwenda Kizimkazi tayari ilikuwa imefika Michamvi. Kwa hiyo tukaziunganisha, nikachukua megawati 3.8 kutoka line ya kusini ambayo tayari ilikuwa imezidiwa ina megawati 19, zikapungua hadi megawati 15.2. Zile megawati 3.8 nikazipeleka Chwaka. Sasa na kule Chwaka kwa kuwa kulikuwa kumebaki kama megawati 9, zikawa sasa kuna megawati kama 12. Hiyo sasa ndio iliyofanya umeme wetu kidogo kutulia. Sasa kule kaskazini tuna line mbili, moja imekwenda Matemwe ya megawati 17, lakini kuna sasa hivi ina load ya megawati 16 na buffer kama megawati 1, lakini line iliyokwenda Nungwi iko katika margin ya megawati 17, na mara nyingi kutokana na variation inasoma mpaka megawati 17.3. Kwa hiyo kumekuwa na katika kwa umeme sana kule maeneo ya Nungwi. Sasa nilichokifanya sasa hivi tunajenga line nyingine haraka kutoka Matemwe kwenda Nungwi ya kilomita 6. Itapokamilika line hii mwishoni mwa wiki hii, tutahamisha karibuni nusu ya megawati kutoka line ya Nungwi kupeleka line ya Matemwe, nayo kila line itakuwa na megawati 16.5. Kwa hiyo nategemea hapo line zitalia.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.